Kwa majina naitwa Edson Mbunda, ni mtumishi toka Tulia Trust. Kwa kweli Dr. Tulia amekuwa ni mtu mmoja ambaye sina mfano wake. Ni mtu mmoja ambaye anajitoa sana toka moyoni kabisa. Ingawa wengi wanasema kwamba mama huyu anafanya vitu kwa sababu ya siasa. Kwa kweli vitu anavyovifanya havitokani kwamba yeye ni mwanasiasa. Ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo vinatoka moyoni mwake kabisa, na taasisi hii inawabeba watu wengi sana. Ukiangalia pale Mbeya mjini ni vitu vingi amevifanya kupitia hii taasisi yake. Bima, ukienda kwenye bima akatoa bima, ukienda kwenye elimu kachangia vitu vingi sana havina mfano. Uzoefu wangu kwa mara ya kwanza nilistuka. Inawezekanaje unamjengea mtu nyumba free? Nilistuka kidogo, nilipata wasiwasi, lakini baadaye nikaja kugundua kwa kweli huyu mama amejizatiti. Ni kitu anachokifanya ni sadaka. Sio kwamba anavyovitoa yeye amejitosheleza, na ndugu wengi kabisa ambao wanapata shida kama hao tunaowasaidia, lakini ameamua kujitolea, ajiangalie yeye na familia yake, anaangalia watu ambao nje kabisa. Na kitu cha pili nikuja kushtuka nilipopata taarifa, anakuja mkoa wa Songea, anamjengea mtu nyumba, amfahamu, afahamiani na hawajai kuonana, na sidhani kama amewahi kufika hili eneo tulilopo, lakini ni mtu ambaye siwezi kutoa mifano yake, yani haielezeki kabisa. Kwa upande wangu mimi nimejifunza vitu vingi. Kwanza wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Na utoaji sio kwamba unatoa kwenye mali nyingi ulizobarikiwa. Kile kile kidogo unachokipata, kama kuna jirani yako anateseka, inapaswa umsaidie. Nikijitolea mfano mimi mwenyewe binafsi, hata nyumba zinazojengwa hapa ningeweza kusema twende kamjengee babu yangu. Lakini mheshimiwa amenifundisha vitu vingi, moyo wa uvumilivu, wa upendo na kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Sisi kama vijana natakiwa tujitoe sana kwa watu wengine. Usijiangalie wewe nafsi yako. Kuna watu wanateseka, kuna watu wanapata shida. Kwa hiyo natakiwa tujitoe sana kwa ajili ya watu wengine. Madaba nimejifunza vitu vingi. Nakumbuka tukiwa Mbeya, mheshimiwa alikuwa anajiita mtu wa connection. Kwa hiyo nilipofika hapa Madaba nimejionea connection, kwa maana ya kati ya mbunge na rais. Kuna connection kubwa sana imefanyika. Nimetembelea jana miradi mingi. Nimetembelea hospitali ya wilaya. Tumetembelea mazahanati, kila kijiji kina zahanati. Tumetembelea mashule, yamejengwa mashule huku huwezi kuzania mashule yako porini katikati huku. Lakini kuna mashule, bonge la mashule kabisa. Mimi mwenyewe niliyopata fursa ya kutembelea huku nimejionea vitu vingi sana. Tumetembelea miradi mingi huku, miradi ya maji, miradi ya umeme, kila kijiji kina umeme asilimia kubwa. Kwa hiyo mimi nampongeza sana mbunge wa maeneo haya pamoja na rais, wamefanya connection kubwa sana na watu wamenufaika vibaya mno. Kama unavyotambua kwamba hii halmashauri ni mpya. Kwa hiyo miradi mingi imejengeka hapa. Kila kitu kiko hapa, hospitali ya wilaya, kituo cha afya, zahanati, kila kijiji wana zahanati. Kwa hiyo wananchi wanaburudika kabisa. Kwa jamii mimi wito wangu ni kwamba unapomuona mwenzako, jirani yako anateseka, kama unaweza kumsaidia chochote, sio lazima pesa. Wakati mwingine inawezekana hata mchango wa mawazo. Kwa mfano mahali tulipo hapa, huyo mhitaji tunaye tumtengenezea makazi yake. Sio kwamba yeye ndo alitoa taarifa, ila jirani yake aliona kwamba jinsi anavyoteseka, ila jirani yake kuwa na uwezo wa kumsaidia. Aliona Dr. Tulia anavyofanya kazi zake, ana uwezo wa kumsaidia, kwa alitoa taarifa. Kwa wakati mwingine sio mali tu, hata taarifa unaweza, hata kumjulia hali pia ni msaada. Kwa hata taarifa inafaa. Ukitoa taarifa, kuna watu wengine wanaona, wanao uwezo wa kuweza kumsaidia.